Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma. Watu wanasema kwamba oh, sasa hivi Fahyvanny anafurahi sana kwa sababu Paula pamoja na Rayvanny wameachana, lakini hawajatangaza kama wameachana, ila watu wanasema wameachana kwa sababu wamejiunfollow. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba ili kujua kama nyinyi mpo sawa, mnakuwa mmejifollow, unajua zile. Lakini mkisha ukiona mwenzako kwa unfollow, manake hauna umuhimu tena, hataki kukuona tena, unajua zile. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa ni sawa na mtu umefuta namba yake, kwa hutaki kuwasiliana naye kabisa. Labda umemblock, labda kama ni WhatsApp kila sehemu, manake hutaki kuwasiliana na huyo mtu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maelewano hayapo. Kwa hiyo kupitia hiyo tu kufuta zile picha za Instagram na kuweza kumunfollow, tunaamini kabisa kwamba hawa watu wameachana. Sasa yeye Paula kaposti, sorry, na Fahyvanny kaposti video moja hapa akiwa na katoto haka, katoto fulani kabinti hivi kana manywele, si ni kazungu haka jamani, si ni kawapi. Ameposti hiyo picha, lakini maoni ya watu hapa yamekuja kuwa mengi sana. Wanasema kwamba oh, sasa hivi unafurahia kwa sababu anasema kwamba sasa hivi unafurahia kwa sababu Paula kaachwa. Na kuna mtu mmoja akasema kwamba inasemekana kwamba Paula ni Fahyvanny amebidi atafute mpaka mimba kwa lazima, atafute mimba kwa lazima ili azae na Rayvanny kumkomesha Paula. Hayo ni maneno ya watu, na baada aliyesema hivyo Fahyvanny akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi nitafute mimba hospitalini utafikiri sina kizazi. Wewe anasema kwamba wa kwanza anaanza kusema na anasema kwamba Mange kasema eti, Mange Kimambi kasema eti unatafuta mimba hadi hospitalini, unatafuta mimba hospitali zote eh? Mange kasema eti unatafuta mimba hadi hospitalini, hospitali zote za Dar umezijua. Fahyvanny nakupenda, ujue na wewe ni mzuri, ila Rayvanny usimng'ang'anie, muache. Kwa hiyo ametoa habari kwa Mange Kimambi kwa sababu ukipita kule kwenye kwa Mange app amesema kwamba Fahyvanny achafua hali ya hewa, ametafuta mimba hospitali yote, ametafuta mimba hospitali zote za Dar, anataka azae, kwa maana yake anahisi kizazi labda kidogo, unajua unaweza kuzaa alafu pia kizazi chako kikaja kikavurugika, yani ukashindwa kushika mimba kwa wakati, kwa sababu unajua kwa sometimes kuna vitu ambavyo wanatumia wadada vinaweza karibu system nzima ya mfumo wako wa hormone, unajua. Sasa anadai kwamba Fahyvanny baada ya kuona hashiki mimba ikabidi aanze kutafuta. Huyo ni Mange Kimambi jamani, akaanza kutafuta, anatembea kwenye hospitali tofauti tofauti, anatafuta madawa, madaktari wamshauri, wamtibu aweze kushika mimba tena. Sasa huyo anamletea taarifa kuambia kwamba Mange Kimambi anasema kwamba unatafuta mimba hadi hospitali zote za Dar umezijua. Fahyvanny, nakupenda sana, nakupenda sana, ila nakuomba usimng'ang'anie Rayvanny, huyo kashakuacha, fanya tu maisha yako. Baada ya kusema hivyo, hapa Fahyvanny akaja akamjibu huyu aliyeleta taarifa kwamba Mange Kimambi kasema kwamba baada ya kuona wewe asivyo ushiki mimba, baada ya kuona asivyo ushiki mimba, umeamua kuzunguka kwenye hospitali yote ya Dar ili uweze kupata mtoto. Fahyvanny akaja akamjibu akamwambia kwamba sasa mimi nitafute mimba kwa nini? Kwani mimi ni mgumba? Nitafute mimba mimi kwa nini? Kwani mimi ni mgumba? Mayai yote haya nilionayo hadi mengine nataka kugawa. Nikitaka kuzaa hata kesho mimi nazaa. Mwambie aliyokuambia kakosea. Kwa maana yake ndio jibu. Wewe leta taarifa kamwambia Mange Kimambi kakosea. Kasema kwamba yeye mayai ya kuzaa na kwa sababu kwanza tayari ashazaa na mtoto, anakwamba mimi sio mgumba, mayai yote haya nilionayo hadi mengine nataka kuyagawa, nikitaka kuzaa hata kesho mimi nazaa. Kwa mwambie aliyokuambia amekosea. Wasa kama Fahyvanny, asante studio, bubu kaongea za mama Vanny Boy. Wasema za bana, za bana, hata usio na wasiwasi. Sasa Vanny Boy, Fahyma, Vanny Boy kashamwacha kule mwenzako, umeshasikia? Wasema Fahyma, wasikupangie uzazi, you'll get a child when you want, not when they want, unless they are planning on raising the kid on your behalf, lakini sio kwamba kupangie maisha ya kufanya. So please, Damange kakasirika, Fahyma kakupiga, please Damange Kimambi kasirika, Fahyma kakupiga kakupinga, anacheza na kazi yako. Wachonganishwa mambo. Unasema kwamba wewe kijiko wapenda kufuatilia watu maisha ya watu, mpuzi sana. Unasema kwamba kabisa huyo Mange Kimambi sijui huwa na akili gani, anapenda kufuatia maisha ya watu wakati mwenyewe hayupo hata Tanzania. Kila kukicha anajifanya anajua kila kitu, mpuzi yule. Unasema kwamba they better leave, unasema kwamba they better leave you the fuck alone, don't waste the time responding to their nonsense, they anti want any jamani andika. Wakasema kwamba zaa mama, zaa mama, usiogope. Wanasema kwamba Fahyvanny, wewe dada ni jasiri sana, umenipa moyo sana. Kumbe hatutakii kukata tamaa kwenye maisha. Mwenyezi Mungu akuongoze my dear. Wanasema kwamba Fahyvanny, hebu zaa haraka, upumzike, ulee mtoto wako. Bado una nguvu shogangu, zaa tena na uzae tena ili upumzike, ulee watoto wako tu. Wanasema kwamba Wakolosai, okay, Wakorinto 6 mstari wa 9 mpaka sura ya 9 mpaka 9, 6 mpaka 9 inasema okay, Wakolosai jamani hapa ni nini? Wanasema kwamba wanasema kwamba da Fahyma, kweli wewe ni chui jike, umepambana mpaka chui dume karejea kwako. Kweli wewe ni hatari, chui kasharejea kwako rasmi. Wanasema kwamba hujakufa tu. Wanasema kwamba mimi nimekuelewa sana we dada. Hujawahi kukata tamaa siku zote, licha kwa watu wanakuongea vibaya, lakini wewe umestand. Wanasema kama Fahyma akapambana mpaka chui karudi, mimi ni nani nisipambane mpaka ex wangu arudi kundini? Ex wangu popote uliko, jipange, sijakata tamaa. Fahyma, naomba mbinu zako za majeshi na mimi nizitumie kumrejesha ex wangu. Wanasema kwamba siri ya kupata flat town, okay. Wanasema kwamba una mganga mzuri sana Fahyma. Naona mme karudi Tanga, hakuna mtu wa kuachwa. Wanasema kwamba kama mtu una mtaji mdogo kuanzia 5,000, okay. Wanasema kwamba tunataka wa kike jamani, this time. Tunataka mtoto wa kike this time. Wanasema kwamba nani anataka siri ya kuondoa pimples? Okay, matangazo ya biashara. Wanasema kwamba yo yao yao, mambo ni moto ya yao yao yao. Wanasema kuna nini tena jamani? Mbona mnaleta habari nusu nusu? Fungukeni, nini kinachoendelea tujue. Kama kaachu yule mtoto mwanafunzi, sisi kwetu ni furaha na sherehe jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo day. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane endapo Jack Best. Usisahau pia kulike na comment ili kuendelea kuwa karibu na Tugeza Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi.